Kwenye point nadhani kama mlivyoona tangu jana tumekuwa na matatizo ya watu kushindwa kununua umeme. Kwa hiyo hapa nitamwachia mwenzangu kutoka yeye ni mtaalamu wa TEHAMA ICT kutoka hapa TANESCO. Kwa hiyo yeye ataeleza vizuri zaidi kama mtaalamu tulicho wateja na wananchi walicho experience tangu jana ni kitu gani. Karibu Dashi. Anaitwa, atajitambulisha. Karibu.
Asante sana. Habari za leo jamani, na poleni sana. Ninaitwa Demetrius Dashina, ni kaimu meneja mwandamizi TEHAMA. Nitakwenda moja kwa moja. Nafahamu kwamba tulikuwa kwenye shughuli ya kuhamisha mifumo yetu kutoka katika jengo hili ambalo tulipo, na kazi hiyo ilikuwa inafanyika jana. Ni kweli tumeihamisha na imekwenda sehemu ambayo ni salama, ina usalama wa kutosha. Lakini ni kweli kwamba unapohamisha kuna changamoto kadhaa ambazo tumezipata, kwa sababu ilikuwa inabidi lazima uzime ile mifumo, uibebe, uipeleke inakokwenda. Katika kuizima ndio pale unaposema mtu hawezi akanunua kwa sababu mfumo umeuzima. Kwa hiyo jana kweli tulipata changamoto kwa sababu kabla ya kuzima mfumo halisia, watu wanasema primary, tulikuwa tumetafuta solution ya kuwafanya watu waweze kuuza, na tulisema minimum vending ambayo ilianza juzi usiku. Lakini kufikia jana tunadhani baada ya taarifa kutokea kwamba ifikapo saa 4 za usiku kwa jana tutazima kwa masaa takriban masaa matatu, saa 1 mpaka matatu, mpaka taarifa inatoka mauzo yalikuwa yanakwenda vizuri. Kitu ambacho tume experience kwamba ni bahati mbaya tunapotoa taarifa kama hizi wananchi hupata taharuki. Kwa hiyo wakishapata taharuki, hata yule ambaye anaye umeme anaogopa kidhani kwamba anaamua kukimbilia kununua umeme. Kwa hiyo wanunuaji fupi kuwezesha kuuza 4. Hivyo wakati huo tulikuwa tunahamisha ile mfumo mama, pamoja na tulipata changamoto kubwa sana. Nyinyi mliona jana kulikuwa na mvua na ile mfumo hautakiwi uguse maji. Tulijitahidi mpaka tukahamisha, kwa sababu tulikuwa tumeathirika, tukaamua kuunga mfumo mama moja kwa moja, kwa sababu tayari kuna watu walikuwa hawezi kununua, ili kuweza kuondokana na hilo tatizo. Lakini kwa sababu kulikuwa na watu wengi hawajanunua, tukasema tutengeneze kwanza, kwa Kiingereza nasema quick solution, kwamba watu wanunue kwanza, alafu baada hapo ndio tuje tuendelee kuimarisha mfumo. Kama ni mashahidi, kama uliweza kununua jana saa 5 tukawa tumesharuhusu, saa 5:30 tukawa tumesharuhusu watu wakaanza saa 5:30 usiku watu walianza kununua umeme. Kwa hiyo hilo limeendelea mpaka saa 4 na dakika 6 asubuhi ya leo. Kama ambavyo nimesema kwamba tulitoa solution ya haraka haraka kwamba watu wanunue umeme, huku tukiendelea sasa kuendelea kuimarisha mfumo ili urudi kwenye hali yake. Mfumo ni mkubwa, si kitu cha kurupuka kwamba unafanya kitu mara moja tu, hapana. Kwa hiyo kabla hatujafikia katika hali ya uimara, ndio likawa limejitokeza hitilafu leo, lakini bahati nzuri timu iko macho ikiendelea kuhangaikia. Kuanzia saa 4 tukaendelea kutatua mpaka saa 7 na dakika 40 ya leo watu wameanza kununua. Kwa cha msingi tumeshatibu tatizo ambalo lilikuwa limejitokeza, huku tunaendelea sasa kuimarisha kufikia katika hali yake ya kawaida ilivyokuwa. Nadhani itachukua si muda mrefu, ndani ya siku moja siku mbili tutakuwa tumeshamaliza. Kwa nachoomba ni kwamba watu wasio na taharuki waelewe kwamba hata kitokeo umekwenda chini, tuko pale kwa ajili ya kutatua, ndani ya muda mfupi tutakuwa tumetatua. Kwa hiyo sasa hivi kadri ninavyoongea, kabla sija hapa, Nilikuwa huko kwenye kuhangaika, watu wanaweza kununua kwa Mascom, kwa M-Pesa, Halotel Money, Tigo Pesa, Selcom, Airtel Money, NMB na CRDB. Nimewacha wenzangu wakihangaika kumalizia kuunganisha hawa wanunuzi kwa njia ya vile vituo vya kununua umeme kama kwenye vituo vya mafuta. Ile mifumo ya simu inaweka yale maombi yao kwenye queue. Baada ya sisi kufungulia system, wanaanza kuuza, wanaanza kutoa wale ambao walikuwepo kwanza wa mwanzo, tunasema ni backlog. Lakini nimekuwa nikipata taarifa za mara kwa mara Airtel Money walikuwa wanasema wanamalizia ku clear backlog. Kwa hiyo baada ya mtu akinunua atapata kwa muda mfupi. Alafu na M-Pesa na mifumo hiyo ya simu hiyo ya mauzo ni zaidi ya 95%. Maana ina maana watu wakinunua wanapata umeme. Nadhani hiyo ndio taarifa iliyo kamili na
Labda tu ningeomba tupishane kweli, mi kidogo tu, lakini sio muda mrefu. Hapa hapa siwezi.
nisogeze kiti tu, subiri.
Waambie tuko na waandishi, tutawapa taarifa warushie. Okay. Sawa. Ongezea kwamba kuwaomba radhi wateja wetu kwa kweli, nadhani watu tumeshagundua kwamba umeme ni kila kitu. Na sisi pia kama TANESCO pia tusipouza umeme, yani umeme ndio kitu pekee ambacho ndio kinatuingizia mapato. Kwa hiyo ina maana sio tu wateja wanaathirika, hata sisi tunaathirika kimapato, kwa sababu ni hela ambayo haiwezi kuingia katika shirika. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hatupendi watu wakae bila umeme, kwa sababu shughuli nyingi zinasimama. Lakini kama alivyosema mtaalamu wetu kutoka ICT ni kwamba wanaendelea kuhakikisha kwamba mifumo inaimarika na inakaa vizuri, na tunapenda tu kuhakikishia wateja kwamba hawatalala, wataalamu wetu hatutalala kuhakikisha kwamba tatizo hili linamalizika. Na kama alivyosema ni kwamba inaweza ikachukua siku 2 mpaka 3. Ndio.
Hapana, siku.